Muulize jirani yako, maisha yako leo ni matokeo ya nini? Kuna watu leo wanajilaumu, wanasema maybe sikupata proper education, labda sikupata elimu nzuri. Kuna watu wanajilaumu hivyo, si ndio? Wengine wanajilaumu labda fulani angenisaidia. Mwingine anajilaumu labda sikuolewa kwa sababu labda nilikuwa naongea kama kasuku. Unaona? But I want to talk to you with your neighbor. I want to ongea na jirani yako before I speak your word and before I speak a word, before I speak your word, talk to your neighbor. Mwambie maisha yako leo ni matokeo ya nini? It's open discussion. Ongea na jirani yako, mwambie we are in church, we are sharing different experience ya maisha. Mwambie maisha yako leo ni matokeo ya nini? Talk to your neighbor. I'm telling you, kuna watu wana juhudi ya kazi kuliko wewe. Usisahau, kuna watu wana juhudi ya kazi kuliko wewe. My question is very simple. Kwamba maisha yako ya leo ni matokeo ya nini? Ehe. Yeyote wa kuvolunteer?
Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Mimi binafsi, narudia tena, mimi binafsi, kwa perspective yangu, maisha yangu ninayoishi sasa ni matokeo ya dhambi ya baba zangu na mama zangu waliotangulia kuabudu miungu mingine. Kwa sababu kama juhudi nilikuwa nayo, kama vitu vingine ni ambavyo, yani naweza nikasema kwamba nilikuwa smart, lakini hivi ninavyoishi ni matokeo ya dhambi ya baba zangu na mama zangu kuabudu Mungu mwingine. Lakini sasa Mungu amenikomboa. Nashukuru.
All right, another person. Mwishoni nitatoa conclusion.
Shalom kanisa. Matokeo yangu ya sasa, it's because I was not serious with Jesus before. Nimeanza kuwa serious hapa baadaye, nishachelewa, yani nilikuwa muumini wa kawaida.
Anasema matokeo yake. Ehe.
Yeah.
Umeona anasema aliishi level ya kawaida tu. Lakini sasa hivi majibu yake imeelewa kwamba hakuwa serious kwenye uhusiano wake na nani. Alikuwa she was just a normal Christian. Lakini sasa hivi ana efforts. Ehe, mwingine? Karibu.
Shalom kanisa.
Shalom.
Mimi matokeo yangu ya sasa ni matokeo ya neema, kwa sababu kama baba alivyosema, kuna watu wanaomba zaidi, kuna watu wanajuhudi zaidi, kuna watu wanafanya kazi zaidi, lakini kwa hivi nilivyo hata sasa ni matokeo ya neema.
Nimekumbuka nyimbo naimba, mimi ni matokeo. Another person.
Shalom kanisa. Kwa upande wangu mimi naamini kwamba matokeo ya maisha yangu ya leo ni inatokana na investment niliyowekeza kwenye maisha yaliyopita. Kwa hiyo kama niliwekeza duniani, matokeo nitayapata the same na nilivyowekeza. Kama niliwekeza kwa Yesu, matokeo itatokana kutokana na investment niliyowekeza. Kwa hiyo utakula ulipopeleka mboga.
Kasema utakula? Ungecheka saa ngapi sasa? Mwisho kule. Okay, hapa mwisho kule. Hapo then nijibu, then tuombe.
Shalom. Mimi kwa hivi nilivyo sasa ni matokeo na neema, lakini pia na kazi ya msalaba, maana kulikuwa na kila sababu ya kutofika hapa, lakini kuna wengine pia wanatamani hawawezi, yani hawawezi hata nilipo. Kwa hiyo mimi naona ni matokeo ya neema.
Amen. Ya mwisho kule.
Shalom kanisa.
Shalom.
Baba, mimi kwa kweli leo hapa nilipo ni matokeo ya kutoroka kwenye misingi ya wazazi. Yaani baba, naimba Bongo Flava lakini sipendi, najuta. Kwa matokeo yangu nadhani ya sasa ni hayo.
Hallelujah. Natoa the last favor mtu kujibu. Niona kama mkono kwa mama Mfangavo. Hapa mwisho.
My question is very simple. Ndo our nini, ndo prayer point yetu ya leo.
Yeah. Yes. Shalom.
Shalom Bwana Eliud.
Aha. Mimi
Eliud, ushashuhudia kwamba ulienda uturani kule kuniambia?
baba Jumapili.
Sio ni utashuhudia nikiwepo.
Yeah. Yeah, mimi binafsi kwa hapa nilipo sasa hivi ni neema, kwa sababu mimi ndoto zangu ilikuwa ni niwe rubani. Sasa
Your dream, ndoto yako ilikuwa ni uwe,
rubani.
ndoto yako ilikuwa uwe rubani.
Rubani. Lakini sasa mapenzi ya Mungu ndo niko huku naendesha vituko. Yeah.
Umekuwa captain na kuendesha?
Sasa lakini mwanzoni ilikuwa niwe narusha ndege. Kwa sasa hivi sasa ndo narusha maneno. Ndio baba. Yeah.
Ulikuwa uwe rubani.
Ndio.
Praise the Lord. One day nilicheka mpaka ibidi nimpigie simu Eliud. Bwana Yesu asifiwe. Unajua in this life usipokuwa mbishi you won't go far. Mwambie jirani yako, in this life usipokuwa mbishi huwezi kwenda mbali. One day ninasafiri, nafikiri nilikuwa naenda Mwanza. Sasa airport pale kwenye long term parking, watu ambao wanaacha magari kama kwa siku mbili, siku tatu au siku nzima. Nikaona gari ya Eliud. Sasa usiniambiaje namba nimeijuaje? Nikampigia akaniambia, baba, si ni nani? Eliud ulinijibu vipi? Nataka ujifunze kitu kutoka kwa Eliud. Eliud, sikio ulinijibu vipi?
Sasa kwa sababu nilikuwa nimeshtuka alafu umelioneje? Kwa hiyo nikasema ndio baba, nimeliacha hapo.
Praise the Lord.
Amen.
Akaniambia baba, yani nimelibanyaniza pembeni kabisa hilo li V8 na kwangu nayo ikakaa hapo. Praise the Lord. Mwambie jirani yako, if you want to go far, lazima uwe mbishi hata kwenye ufalme wa Mungu. Nijibu sasa, ndio? Last week nilimwambia mama mmoja, mama naomba usimame. Wangapi wanamkumbuka huyu mama? Wangapi wanamkumbuka huyu mama? Njoo kabisa mbele mama yangu. Wangapi wanamkumbuka huyu mama? Mama, ile sehemu inauma tena?
Hayumi.
Haifanyaje?
Hayumi kabisa.
Wangapi wanamkumbuka huyu mama? Hii changamoto aliipata imekaa kwa muda wa miaka mingapi mama?
35.
Mama, unaona watu wanafudaka huko?
35.
Na kuna watu wamekusaidia kusema huku, yani maana yake, yani nyie. Mama, nilikwambia last week on Friday. Na hii changamoto ilikaa kwa muda wa miaka mingapi?
35.
Ilikaa kwa muda wa miaka 35.
35.
Na toka Ijumaa haipo tena.
Haipo kabisa. Mpaka nimesahau.
Umesahau?
Nimesahau.
Haleluya! Anasema hii changamoto ilikaa kwa muda wa miaka 35. Last week on Friday, hii changamoto Mungu aliye hai amemaliza. Yaani hatuzungumzi kwa habari ya imani kwamba labda ni mtu ambaye anaamini Mungu atafanya. Tunazungumza kwa habari ya kitu ambacho tayari Mungu amefanya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mama kakiti, Mungu akubariki sana. Na hata kwa mtoto wako yule mama. Kabisa mama utakaa haite Bwana wewe mama yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelekea kwenye jibu sasa. Kuna kitu ambacho kinahusika sana kuzalisha outcome kwenye maisha yetu. Kuna kitu ambacho kinahusika sana kwenye kutengeneza matokeo kwenye maisha yetu. Wewe ulivyo leo, aidha umepiga hatua au hujapiga hatua, Wewe ulivyo leo ni matokeo ya neno. Leo I was attending one person kwenye one on one leo. Na alipofika kwangu nikamwambia tu, what is your need? Shida yako nini? Akanielezea. Nikamwambia tuache hayo. Shida yako ni nini? Akaanza kunielezea shida za mdogo wake. Nikamwambia mimi nataka wewe, shida yako ni nini? Akaniambia, Pastor, tulikuwa tumepanga mahari nyumba, na jirani yangu mmoja akaniambia siku mimi nikizaa atapika wali wa sherehe, ina atawapikia watu wa wale nini. Yaani kwa lugha nyingine, siku yeye akizaa, siku yeye akizaa, siku akifanyaje? Siku yeye akizaa, yule jirani sasa yeye atafanya sherehe. Umeona nilichofanya? Nilichosema kwamba jirani akamwambia siku wewe ukizaa. Sasa ukitafsiri kwa haraka unaweza kufikiri ni uzao wa kuwa na mtoto au watoto. Lakini jirani alikuwa anamwambia siku wewe chochote kikiongezeka cha maana kwenye maisha yako, mimi nita celebrate. In another way, hakuna kitakachozaliwa kwenye maisha yako. Discuss with your neighbor. Ngoja tuelezee vizuri. Njoo mwanangu. Nikamwambia jioni leo nitaomba useme tu kauli ya jirani yako. Nawaambia most of times here, ulimwengu wa roho is the exchanging of words. Naambia mara nyingi hapa, ulimwengu wa roho ni mbadilisho wa nini? Wa nini? Yule jirani yako alikwambiaje? Mpangaji mwenzako.
Yaani mimi aliniona kwanza, aliniambia hivi, una kipaji na hicho kipaji ndio kitakachokomboa familia yako.
Ni jirani yako hiyo.
Ndio.
Alikwambia una kipaji.
Na hicho kipaji ndio kitakachokomboa familia yako. Nikamwambia hivi, Mungu ndio anayoniokoa usiku na mchana, na ndio anayonipigania, ndio anayeniweka huru. Akasema haina shida. Nikamwambia kama wewe unamwamini Mungu wa miungu mingine, lakini mimi yupo Mungu ninayomuomba usiku na mchana, hajawahi shindwa. Akasema ipo siku utakuta kitu mlangoni kwako. Nikamwambia kitu gani? Hakutaka kuongea. Mimi asubuhi naamka nakutana na karatasi imeandikwa maneno ya Kiarabu. Mimi nikaomba, nikaachia damu ya Yesu, nikapita
Kwa hiyo asubuhi umeamka sasa umekuta maandishi ya
ya Kiarabu.
umndani. Mimi nishawafundishaga sana. Nikasema hiyo ni kitu gani? Inaitwa uchawi wa nini? Uchawi wa nini? Uchawi wa nini? Uchawi wa nini?
Sasa kuna siku tukawa tumekuja huku kwenye ibada, mimi nikaa nimerudi usiku, ndio nikakutana naye mlangoni, akaniambia hivi, siku ukizaa nitapika siku usipo, yani usipozaa mimi nitapika wali.
Ukizaa usipozaa.
Ndio nikamwambia hivi, una maana gani kuniambia hivyo? Akaniambia hivi, wewe unamwamini Mungu? Nikamwambia ndio, mimi namwamini Mungu. Akaniambia we nenda. Nilivyoingia ndani, mguu huu ukaanza kuuma.
Mguu gani ukaanza kuuma? Sogea hapa nilipo.
Huu hapa.
Mguu upi ukaanza kuuma?
Huu hapa.
Ni mguu upande gani?
Kuanzia hapa wa kulia.
Ni mguu upande gani?
Wa kulia.
Upande wa kulia, sio?
Ndio, ukaanza kuuma.
Ukaanza kuuma.
Unapasua kama mtu anachukua panga anapiga piga.
Yaani kama panga linapiga piga. Hata sije kupigwa na panga kwenye mguu, kwani sijui naumaje.
Ndio.
Yaani nakuwa naumaje?
Yaani sijui, lakini nilikuwa naona kama kitu yani wanagonga gonga, lakini mguu yani ukaa kama umeparalyze, yani nikaa siwezi kutembea. Mimi nikamwambia mume wangu, akaanza kuniombea. Alivyoanza kuniombea ile hali ikakaa sawa. Lakini siku zinavyoenda ule mguu ndivyo unavyoanza kuuma. Yaani
Kwa hata leo nauma hapo.
hata jana nilivyokuja kilikuwa kinatoka huku kwenye mguu kinapanda mpaka hapa mgongoni mpaka huku. Tumbo likawa linauma. Nikaa namsihi Mungu, naomba. Nikiomba kile kitu kinakimbilia huku mara kinaenda hivi. Lakini mimi nikaa namsihi Mungu mpaka sasa hivi nakisikia hapa tu basi.
Unakisikia wapi saa hizi? Hapa. Okay, sawa. Usiende ukawe, simama tu. Kuna kitu nataka ukielewe kidogo tu, hata sio sana, kidogo tu. And then tuingie kwenye maombi ya leo. Sawa eh? Nimekwambia usiende kukaa. Usiende kukaa. Njoo tu hapo. Nimekwambia neno au maneno yana nguvu kubwa ya kutengeneza matokeo ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ulimwengu wa giza, they are very smart to use words kuliko sisi. Mwambie jirani yako, mwambie wewe unatumia unapanguaje maneno? Kwa sababu huwezi kuniambia wewe kichaa alafu eti niende nikaombe kwa Mungu nisiwe kichaa. Never. That's not that, hakuna ombi la namna hiyo. Yaani nakwambia wewe, yaani unaniambia mimi kichaa. Unaniambia wewe kichaa alafu nikaombe kwa Mungu nisiwe kichaa. Praise the Lord. Eti mwanangu umeambiwa wewe kichaa. Because that is a battle. Yaani hiyo ni vita. Mtu anakuambia wewe ni kichaa. Maana yake paka anakuita wewe kichaa, mfano tayari ashatengeneza picha ya ukichaa wako. Wangapi naona hapo? Yaani anakuambia wewe ni kichaa, maana yake tayari ashatengeneza nini? Picha ya ukichaa wako. Kwa lile neno anavyolitamka, maana yake yule Mungu aliyemsukuma aje alitamke. Anapolitamka hapo hapo, ile nguvu ya yule Mungu kama ni wa giza tayari linaanza kazi hapo hapo ya kutengeneza ukichaa. Ndio maana yule mtu jirani yake, mpangaji mwenzake, alimwambia kwamba wewe ukizaa, kwa lugha nyingine, maisha yako hakuna kitakachozaliwa. Ndio maana huyu wakati anatoka anaingia ndani, huu mguu ukaanza kuuma. Na ikiwa kuna viungo ambavyo shetani anapenda kuvipiga kwenye maisha yetu, ambavyo kiroho vina maana sana, ni mabega, ni mgongo, ni kiuno na miguu. Now, let me tell you something. Let me tell you something. Ulimwengu wa roho, if you are not careful enough, unaweza ukawa na Mungu na ukawa unapigwa kila siku. Ulimwengu wa roho, if you are not careful enough, unaweza ukawa ni mcha Mungu na bado unashambuliwa kila siku. Mwambie jirani yako, unaweza ukawa na Mungu na bado unashambuliwa kila siku. Kwa sababu ana Mungu, na ukiangalia hata alivyosema na mume wake, wakaomba. Also, how do you play? It matters a lot. Mwambie jirani yako, namna unavyoomba ina maana sana.
Praise the Lord. Kwa sababu ili mtu anapokuita wewe ni kichaa, huyu kaambiwa kwamba ukizaa nitafanya sherehe, hautazaa. Maana yake hakuna kitakachozaliwa kwenye maisha yake. Maana yake hakuna hatua atakayoenda. Sasa kama yeye alifikiri ni kuzaa kwa kuingia labor, biological daughters or sons, maana yake alielewa kitofauti. Lakini yule alichokuwa anamaanisha, huyu ana cha mno ndani yake, ana kipawa, ndio kipaji. Maana yake ana kitu cha maana ndani yake. Kwa kile kitu cha maana ndani yake ndicho kilichobeba hatua za maisha yake. Kwa alipomwambia hautazaa, maana yake anamaanisha hakuna kitakachoongezeka kwenye maisha yako. Kwa hiyo kama hakuna ambacho kitaongezeka, mimi ninaachilia ishara ya kwamba tayari tushaharibu. Wapi? Kwenye mguu wa kulia. Na upande wa kulia unamaanisha nini? Wingi wa siku. Angalia wanaopataga stroke. Wanaopataga stroke upande wa kulia wanawahi kufa. Wanaopata stroke upande wa kushoto waga wanauguzana mpaka hela inaondoka. Yaani hela inavyoisha ya kwako unayeumwa mpaka unaokuuguza ndipo unaondoka duniani. Kila side, kila upande kwenye ulimwengu wa roho una maana yake. Alitakiwa kukifanya, angemwambia tu hapo hapo, mimi nitazaa mpaka watu wataulizana nimezaliwa kwa sababu gani hapa duniani. Alitakiwa hamjibu kwa hoja ya kiroho hapo hapo, kwa sababu anayekutamkia nyuma yake ana nguvu. Nguvu ipi iliyomsukuma atamke? Tunapokuja hapa ibadani nikasema receive your breakthrough. Naposema tamka upenyo kwenye maisha yako, naposema natamka upenyo kwenye maisha yako, maana yake lile neno nalolitamka ya kwamba upenyo, maana yake nguvu ya Mungu iliyoko nyuma hilo neno ndio linaenda kukutengenezea mazingira ofisini kwako, linaenda kukutengenezea mazingira kila mahali, njia zako zifunguke. Ndio maana nimekwambia the outcome of your matokeo ya maisha yako leo, there is a word, kuna neno. Wangapi wanaelewa hapo? Tunaona hapa nazungumza tu about the word. Tunaona tayari ambao tunaona tayari sina kupigika hapa. Eti mtu akutamkia neno unaanza, Baba, katika jina la Yesu, Mungu unajua thamani yangu. Ni wao tu Mungu hawajui thamani yangu. No, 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 no. Umezungumza neno lisilofaa, mtu amekuzungumzia neno lisilofaa, stand there mbele ya macho yake, mwambie wewe, katika jina la Yesu Kristo, mimi sio mweu, hiko ulichokizungumza hakitafaa wala hakitatokea. Praise the Lord. Praise the Lord. Let me tell you something. Huyu Mungu anaendelea kumfungua. Neno lolote linabebwa na nia ya ndani. Ndani kuna kusudio lipi? Ndani kuna kusudio lipi? Napokuja hapa ibadani, hata nisipotamka neno nikaweka mkono wangu hivi na nguvu za Mungu zikaanza kufungua, maana yake ndani yangu kuna nia, kuna nia, kuna nia, kuna kusudi, kuna msukumo. Kwa lile neno liko ndani ndio linapiga kelele kwamba kuna saa siwezi nikalitamka hilo neno, lakini kwa kuwa liko ndani, yule Mungu anayefanya kazi na mimi, nguvu zake zinafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Neno, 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 neno lina uwezo wa kuzalisha au kuua. Neno lina uwezo wa kutengeneza au kuharibu. Matokeo ya maisha ya watu wengi duniani yamefungwa kwenye neno. Kama Mungu, hii dunia ilikuwa tupu, akasema let there be light, pale inapowepo na mwangaza, dunia ikagawanyika kwa mara ya kwanza, pakawepo na asubuhi na mchana na usiku. Mchana uliletwa na Mungu alipotamka let there be light, na iwe nuru. Maana yake Mungu alipotamka lile neno, lile neno ndo liligawanya. Kuna watu wamegawanya maisha yako kupitia maneno ambayo wameyatamka kwenye maisha yako.
Nikupa mfano wa Eliudi, nilikuta ameweka gari yake mahali. Lakini wakati naongea naye akaniambia, baba, ninaamini kuna siku nitapaki la maana. Kwa hiyo haya ni maandalizi. Neno siku zote ndilo ambalo linamnyimaga mtu utulivu. Neno. Mimi katika kitu kinachoninyima usingizi duniani ni nini? Neno lilioko ndani yangu. Haki ya nani? Uzima uzima. Hilo ndio neno ambalo linaninyimaga usingizi, kwa sababu ni neno ambalo ninaamini ni Mungu amenipa na lina madai ya kutimia. Mle jirani yako, wewe una kitu kinachokunyima usingizi? Unajua kama ni kazi na kunyima usingizi, siku ukipata kazi utalala. Lakini kama ndani kuna maono, ndani kuna ndoto, na ili ndoto iwepo kwenye maisha yako ni lazima pawepo na neno. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Nisikilize. Huyu amepigwa kwa sababu ya neema iliyoko ndani yake, kipaji kilichopo ndani yake. Maana yake mpangaji mwenzake aliona ndani yake huyu kuna cha mno. Sasa hili akichukue ni lazima amshambulie huyu, ili achukue kilichopo ndani ya huyu. Ili amshambulie huyu ni lazima atamke neno. I have seen very powerful people of God. Nishaona watu maarufu kwenye Biblia, lakini ni maneno yaliwaangusha katika wito wao, ni maneno yaliwaangusha katika safari yao. Na nimeona walioinuka kwenye Biblia ni kwa sababu ya maneno. Discussion ya jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. My point is very simple. Kwamba maisha yako duniani watu watayatafsiri katika matokeo. Sio how deep you are with God. Sisi tunaokutazama duniani tutayaelezea maisha yako katika yale matokeo ambayo tunayaona. Na hili matokeo yawepo, je, ni neno lipi lililotamkwa kwa ajili ya kulipua kilichopo ndani yako kiweze kuwa halisi katika mtazamo mzuri? Au ni neno lipi ambalo lilitamkwa likaua kilichopo ndani yako? Kwa sababu kilichopo ndani yako ndicho ambacho kimebeba neno, na hilo neno linapovaa mwili na kuwa halisi ndio linakuingiza kwenye nafasi. Na sikwambie mtu hapa duniani, maisha hapa duniani yanaendeshwa na nafasi ambayo mtu anayo.
Ndio maana kuna nafasi ukiwa nao kwenye maisha hakuna atakaye kusikiliza. Ndio maana kuna nafasi duniani ukiwa nayo, neno lako likitoka limetoka. Ndio maana ukiwa unatafsiri changamoto yoyote kwenye maisha yako, itafsiri katika mitazamo ifuatayo kuanzia leo. Tafsiri katika mtazamo wa nchi hii unaotokea, kwamba nchi hii Mungu aliponiumba akaniweka kwenye nchi hii, je, mimi na neno lolote kwa ajili ya nchi hii? Ya kwamba je, mimi na bendera kwa ajili ya nchi hii? Kwa sababu inawezekana umekaa unajua wewe ni mtu wa kawaida, lakini kumbe ili wewe uzaliwe liko neno Mungu lilimsumbua mbinguni. Hilo neno Mungu lilipomsumbua, pelekeni kule akaombewe kule akaombewe kule. Ile neno Mungu lilipomsumbua, ndipo Mungu akaamua hilo neno aliweke kwenye tumbo la mama yako na kwenye kiuno cha baba yako ili uweze kuzaliwa. Ukijifunza kujitoa kwenye tafakari ya wewe ni mtu wa kawaida na ukajiingiza kwenye kujitafakari ya kwamba mimi ni sababu ya kitu fulani kuwepo hapa duniani. Kwa kama mimi ni sababu ya kitu fulani kuwepo hapa duniani, Mungu wangu, Mungu wangu, kwamba mimi ni sababu ya kitu fulani kuwepo duniani, yamkini mimi ndo nimebeba majibu. Ndio maana haya yote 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 haya ni kwa sababu nina kitu ndani. Ona yule Eliudi katokea Mbeya. Kwa lugha nyingine ni mgeni hapa, ni mgeni hapa Dar es Salaam. Kwani umezaliwa Dar rafiki yangu? Umetokea wapi? Umetokea Mbeya wapi? Sofi? Wapi? Zomvwe. Ametokea Mbeya. Lakini lilikuwepo neno ndani yake lipi? Ya kwamba utasimama mahali ambako watu hawana tumaini, watu wamechoka, ukizungumza hao watu watafurahi. Sasa akijitazama katika level ya Mbeya kabla hajajiweka kwenye level ya taifa hili, maana yake hakuna mlango wote kwenye nchi hii utakaofunguka kwa ajili yake. Kwa nini ujichukulie mtu wa kawaida? Mwambie jirani yako, marufuku kuanzia leo wewe kujiona ni mtu wa kawaida. Ukishajichukulia kwenye level ya taifa, amia kwenye level ya mkoa unaotoka. Ukihamia kwenye level, ukihamia kwenye kiwango cha mkoa unachotoka, unaangalia tu. Ndio maana mtu yoyote akifanikiwa kwenye hii dunia, lazima watu waseme anatokea taifa gani, cha pili anatokea mkoa gani, lazima ajitambulishe kwa namna hiyo. Jioni ya leo najua kuna watu ambao wamebeba neno kwa ajili ya Tanzania, waliobeba neno kwa ajili ya Tanzania. Kuna watu waliobeba neno kwa ajili ya hili taifa. Kuna watu wamebeba neno kwa ajili ya hii serikali. Kuna watu wamebeba neno na vita yao ipo kwenye maneno. Sasa hamwezi kulingana ambaye anashambuliwa tu kwenye level ya mkoa na kwenye level ya taifa. Ukishafikia level ya taifa hauwezi kuwa na alama saa 24 wewe. Yaani ndo maana ndoto iliyoko ndani yako ndio ambao waga inaamua hata watu gani wakuzunguke. Hauwezi ukawa unazungukwa na watu ambao wao wakizungumza milioni 100 wanapiga ukunga. Maana yake kwa nini wanaikataa milioni 100? Kwa sababu hawaamini kwamba kuna kinachoweza kuzaliwa ndani yako. Ndio maana neno likiwepo ndani, kuna saa inafika neno linakuchagulia paka aina ya watu wa kuongea nao. Kwa nini? Neno hilo ni upanga, ndani yake linakuwa lina madai.
Kwa hiyo kama linakuwa lina madai, linasema wacha huyu atengenezwe. Nisikilize, kinachotengeneza maisha yako si muonekano wa macho ya watu kwako, ni neno ambalo lilimnyima Mungu utulivu mbinguni. Ndio maana ukiwa na neno hauwezi ukatulia wewe. Yaani kama neno la biashara, kama hujajua umeitwa kwenye biashara gani, ukisikia udalali upo, ukisikia kuuza bamia upo, ukisikia siku na kazi ya mchanga upo. Nini kinakutesa? Neno. Mwambie jirani yangu, neno linanitesa ndani. Haja kuelewa, mwambie wewe ni, mwambie jirani yangu, neno linanitesa ndani. Mwambie neno linanitesa ndani. Mbona wewe kila siku tu kanisani? Ikitwa hivi umeporomoka. Mwambie wacha niporomoke tu. Kuna neno ndani. Ukubwa wa neno ndio ukubwa wa vita. Yaani nakwambia, yamkini una miaka 60 unajiuliza, mimi na miaka 60 nalia kwa Mungu kwa ajili gani? Kumbe kuna ulichokitoa kwenye tumbo lako la uzazi au kiuno chako ambacho kabla wewe hujaondoka, hii ndio nitaifundisha kesho, kwamba kuna watu wamebeba sauti ya mwisho kwenye maisha ya watu wengine. Siku wakifa hao na vitu vya watu wengine vyote vinakufa. Kesho nitafundisha kwenye asili. Kesho kwenye fagia fagia, hiyo nitaifundisha. Leo nachomaanisha ni hiki, ya kwamba Mungu amewekeza neno. Alipowekeza neno, adui na yeye atafuta kulishambulia hilo neno lisiwe halisi. Ndio maana jipime kwenye level ya nchi, kwamba katika nchi hii kuna watu hapa wameitwa kwa ajili ya nchi, lakini hata hawajui ramani ya Tanzania ikoje. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka kwenye level ya nchi, amia kwenye level ya mkoa, kwamba katika mkoa naotoka watu wa namna yangu, wa namna hii, ni wangapi washawahi kuinuka? Ukielewa ni wangapi walishawahi kuinuka, alafu tafakari, je, maana kuna vita nyingine si ya familia yako, kuna vita nyingine waga ni vita ya kimkoa tu, hairuhusu majemedali wa aina fulani tu. Ukitoka hapo, amia kwenye wilaya, kwamba wilaya inayotoka, alafu anza kuanalyze ni majiant wangapi, mashujaa wangapi wameinuka kwenye wilaya. Ukitoka hapo, amia tarafa. Sasa ambao mlikimbia somo la uraia hamjui tarafa ni kitu gani. Ukitoka kwenye tarafa, amia kwenye kata. Ukitoka kwenye kata, amia kwenye kijiji, kwamba hiki kijiji. Ukitoka kwenye kijiji, hamia kwenye nyumba, hamia kwenye shina la mjumbe wa nyumba kumi, kwamba katika level ya nyumba kumi hizi, je, watu wa namna yangu ni wangapi? Ni wangapi ambao hawaliziki kwa haraka kama mimi? Si kwa sababu hawaliziki kwa sababu ya tamaa, no, kuna kitu kinawatesa ndani. Hiki kinachowatesa ndani ni nini? Ni neno. Yaani wewe hapo ulipo kuna neno linakutesa ndani. Na adui na yeye ili akuloge, ili aharibu maisha yako, na yeye aliteswa na neno lilioko ndani yako. Kwamba neno lilioko ndani yako linasemaje? Ya kwamba huyu ni kiongozi. Na siku zote neno linashindana na uhalisia ulionao. Siku zote neno, yani neno linashindana na uhalisia. Wewe ndani yako unajionaje? Unajiona wewe. Watu wengi hawapendagi kujiona wao ni wake wa wachungaji. Watu wengi hawapendi kujiona nini? Kwa sababu hii si kazi inayovutia. Hii kazi inafanya. Na ukiangalia wengi ambao waliitwa wakaitika hawakuipendaga. Wewe kwa unaipenda hii kazi? Wewe unaipenda? Be honest, unaipenda? Unacheka unauliza kitu. Nyinyi mnaipenda? This is among the very hard, hard work. Hii nakuhakikishia, hii si kazi inayovutia hii. Hii kazi si kazi inayovutia hii. Lakini wengi wasioipenda ndio wanajikutaka wameitwa.
Ni sawa hata hapa, yamkini kuna nabii mmoja amekaa humu ndani kwamba yeye anatakiwa tu aolewe na mchungaji. Kazi yake nini? Kazi yake ni mke wa mchungaji, lakini Mungu ameweka unabii ndani yake ya kwamba kazi yake ni kuona na kuombea huduma iliyoko ndani ya mume wake, si katika level ya kawaida, level ya taifa. Unaweza. Sijawahi kuona mtu anasema nataka kuwa mama mchungaji, sijawahi onaga hiyo. Praise the Lord. Hallelujah. Namaanisha hivi, neno likiwepo ndani yako linaamua vita. Neno likiwepo ndani yako linatengeneza mazingira yaliyo magumu. Nisikilize, Biblia inasemaje? Ni kwenye sura ya 18 nafikiri Mwanzo. Siku moja Ibrahimu amekaa na Sara, hakuna lile wala lile, wakaenda wageni kwenye nyumba yao. Wageni walipofika kwenye ile nyumba walikuwa wazai. Wale wageni walipofika wakasema tu, katika mura huu huu mwakani mtakuwa mna uzao. Walitamka lile neno, lakini lile neno likaenda mahali ambako kuna neno. Neno lipi? Isaka. Mliona mpaka hapo? Hawa walitembelea hii familia, wakawaambia mwakani mtazaa, mwakani kuna uzao ambao utakuwepo. Kwa kama mwakani kuna uzao ambao utakuwepo, wao walitamka neno na hilo neno likaenda mahali ambako tayari kuna neno. Lipi? Kuna mahali Isaka alikuwa amekaa. Maana huyu Isaka si kwamba alikuwa hayupo, Isaka alikuwepo, ila alikuwa anasubiria neno litamkwe na wenye mamlaka. Wakitamka hilo neno ndio hawezi kutoka. Talk to your neighbor. I want you to understand me very well. Ukinielewa, if I will speak a word today, ukinielewa nikitamka neno leo, mimi nawaambiaga hakuna kinacholipukaga tu. Chochote kinachotokea kwenye maisha yako tayari kishaandaliwa, na kuhakikishia ndani yako nalo neno, na hilo neno ndani yako ndio linakutengenezea vita ulionayo, ndio linakutengenezea furaha ulionayo, ndio linakutengenezea. Wewe hujawahi kuona watu wanakuambia hongera, lakini ndani yako unasema no, bado, yani mimi bado, mimi bado. Yani wanaokuzunguka wanakuambia hongera, umeweza, hivi, hivi, lakini ndani yako. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Narudia tena, kuna neno ndani, na hilo neno ndio linalokunyimaga wewe usingizi. Hilo neno ndio linalokufanyaga ujione wewe sio wa kawaida. Hilo neno ndio ambalo linashindana na mazingira ya maisha yako ulionayo sasa. Hilo neno, hilo neno, hilo neno, hilo neno, hilo neno, hilo neno. Ndio maana nguvu ya mtawala yoyote ipo kwenye kinywa chake. Nguvu ya mtawala yoyote ipo kwenye kile anachokitamka. Na ili akitamke, maana yake kuna picha ndani. Ile picha ya ndani ndio inamsukuma atamke. Ndani yako una picha ipi? Vita ulionayo, je, iko kwa sababu ipi? Ni lazima ndani yako una picha. Ndio maana Mungu alipoona wale jamaa kwenye Mwanzo wanataka kujenga mnara wa Babeli, Mungu kilichompa shida ni nini? Ni picha na maneno waliokuwa wanazungumza. Wale walikuwa wanazungumza lugha moja, tujenge huu mnara. Ili wasijenge ule mnara, walibadilishiwa maneno. Kuna watu hapa, Januari ulikuwa unaona kila kitu kinawezekanika kwako. Ukafika robo mwaka, hecha! Taa ikaanza kupungua mwanga, ukaanza kujihesabia haiwezekaniki. Ukafika nusu mwaka, Mungu wangu, Mungu wangu wa mbinguni, ukasema hey, nisikilize wewe, nisikilize. Ni marehemu peke yake anayekatiwa tamaa, lakini si mtu anayetembea na miguu miwili.
Ndio maana ukiona dunia imekukatia tamaa, jua ni Mungu anakupa fursa ya ukae peke yako, umlilie, ujitafute paka njia itokee. Njia ikitokea watakufuata wenyewe. Hujanielewa, hujanielewa. Ninasema hivi, dunia ni paka ione ndio inakupigia makofi. Leo hebu tafakari, ona kijiji alichotokea baba yako, kijiji alichotokea mama yako, alafu ona ukubwa wa nguvu ambayo Mungu ameweka ndani yako. Narudia tena, usimkatie tamaa anayetembea na miguu miwili. Mimi nakwambia, chukua maneno yangu haya. Usimkatie tamaa anayetembea na miguu miwili, kwa sababu ni maiti peke yake. Ndio maana maiti inapendwa na kila mtu. Ndio maana hata mtu ambaye watu wanashazoea mtaani wanasemaga huyu hana ndugu yoyote, siku akifa ndugu zake mtawaona. Hata yule ambaye kula yake waga ni ya tabu, siku akifa watu watakunywa hata kama ni uji kwenye msiba watakunywa, na atazikwa vizuri tu, na atasafirishwa tu. Mtasema huyu ndugu zake Yesu Kristo alikuwa wapi? Nisikilize, imeshakuwa ni maiti. Mwanadamu anayetembea na miguu miwili usimpimie maisha yake, wala usimkatie tamaa, kwa sababu kama kuna neno ambalo lipo, hilo neno linasubiria neno lingine litamkwe ili cha kimungu kiweze kuzaliwa. Wangapi wanaelewa mpaka hapo leo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo leo? Narudia tena, kuna neno kwa ajili ya maisha yako. Tunasimama na Mwanzo 18. Wale watu walitoka walikotoka wakaenda kwenye mji wa Ibrahimu. Walipofika kwenye mji wa Ibrahimu, walimwambia, katika muhula kama huu, katika majira yajayo, muda kama huu, majira kama haya, wewe Ibrahimu na Sara mtazaa mtoto. Isaka alikuwepo ndani. Ibrahimu ashazunguka sana. Ibrahimu ashafika kwenye nchi ya Kanaani, katembea yote, lakini amelia sana, amelia sana mpaka ashafanya agano na Mungu, hakuna alichokiona. Lakini neno lilipotamkwa likaenda mahali ambako tayari Mungu ashaandaa hiyo njia. Tonight in the mighty name of Jesus Christ, we are going to speak a word in the mighty name of Jesus Christ. Ushawahi kujiuliza ni wangapi wasiokusadiki wewe, ambao ukipita au kila wakikuona ndani yao wanazungumza maneno ambayo wewe huyasikii? Ni wangapi? Ni wangapi? Ni wangapi? Ndio maana ukijifunza kutafakari maisha yako kwenye kiwango cha taifa hili la Tanzania, ukafika kwenye kiwango cha mkoa, wilaya, tarafa, kata, kijiji, hautashangaa kwa nini watu wengine waga wanakuchukia pasipo sababu. Sasa mimi napenda historia. Kuna kitabu kimoja nilikisoma kwa uaminifu kabisa, ni cha Martin Luther. Alisema, I have a dream. Martin Luther alisimama mahali ambako Marekani leo, nafikiri mpaka leo, kila rais anayegombea lazima waende pale wakazungumze. Sijajua leo ikoje, lakini nazungumza kwenye previous experience nilionayo. Alisimama pale mahali, sijui ipo inaitwaje? Ampajui ipo inaitwaje? Mimi nimesahau jina lake. Alisimama pale akasema, I have a dream. Akasema ninayo ndoto kwenye taifa hili la Kimarekani ambalo watu weusi wanabaguliwa. Mimi ni muhanga wa kubaguliwa. Mimi Martin Luther ninayo ndoto ya kwamba kuna siku kizazi chetu kitashika nafasi kwenye hili taifa. Maana yake kuna siku mtu mweusi ambaye si mzungu, mtu mweusi ataongoza hili taifa. Miaka ilienda, miaka ikaondoka, akainuka Mwafrika mmoja ambaye alishaini. Nafikiri katika marais wa Marekani Obama ameshaini, si ndio? Obama ameshaini, alikujaga hapa njia zikadekiwa, mnakumbuka? Si mnakumbuka?
Sasa mnaweza mkafikiri ya kwamba walideki tu. Kuna mzee mmoja alitamka neno. Alitamka nini? Akasema ninayo ndoto. Na kweli siku isiyokuwa na jina, nchi. Wewe fikiria wale wazungu wote, wale wazungu sio wandengeleko wale, sio Wachaga, sio Wapale, sio Wamelu, ni wazungu. Walikaa wakasema hapana, sisi safari hii atakayeongoza ni taifa, ili taifa atakayeongoza ni Barack Obama. Chama chake kikampitisha, uchaguzi ukaenda kwa mara ya kwanza. Unajua Marekani ndio duniani, si ndio? Si ndio jamani? Marekani ndio wapi? Marekani ndio wapi? Marekani ndio, yani ukisema nimeenda duniani ni wapi? Hata hapa si hapa ni duniani, lakini nazungumzia katika mataifa yenye sauti hapa duniani ni wapi? Maana kuishika dunia ni pamoja na kuwa na nini? Na sauti. Ndio ukweli jamani. Leo dola zinapanda na kushuka na huwezi ukaikwepa dola. Kwa nini? Ina nguvu. Ina nini? Fikiria kwenye lile taifa akainuka mwanaume mmoja anaitwa Barack Obama, akashika bendera ya Marekani, akaongoza Marekani mpaka kesho kutwa anaheshimika. Barack Obama, Barack Obama. Mpaka wengine wakasema mimi navaa tu. Ndio maana ikajaga pale style kwamba anayevaa kadeti ya kaki na shati nyeupe ana hela. Ilianziaga wapi? Wanasema hayo ni mavazi ya matajiri, shati nyeupe na kadeti. Ni wapi? Kwa Obama. Nini? Ni kuna siku kuna mtu mmoja, huyu mtu hakuwa babu yake, hakuwa ndugu yake, ni mtu mweusi, alisimama akasema nayo ndoto. Na mimi nakwambia, yamkini kwenye nchi ya Tanzania kuna mtu alishaomba akatamka neno, na hilo neno linakusubiria wewe ndio usimame siku moja. Sasa shida yako naangalia hali yako, shida yako naangalia nyumba uliyotokea, nyumba uliyotokea, hali yako havina uhusiano, haviwezi vikashinda lile neno ambalo limekwisha tamkwa. Simama hapo ulipo. Are we in agreement? Mimi naamini ndani yangu liko neno kwa ajili yako. Mimi naamini ndani yangu. Mungu akubariki. Mimi naamini ndani yangu liko neno kwa ajili yako. Kama mama ameteseka miaka 35, wiki iliyopita ndani yangu nilinuia, ndani ya moyo wangu nilinuia, huyu mama shida yake imeisha. Nilinuia neno, picha, neno, picha, neno, nguvu za Mungu. Leo mama anasema haumwi tena. Miaka 35 hakuna maumivu ambayo hajawahi kuyasikia kwenye huo mwili wake. Lakini neno likaenda kukamilisha. Muda si mrefu mundani, kila mtu sawasawa na neno liliyoko kwenye maisha yake ndiyo vita yake ilivyo. Kwa hiyo muda si mrefu mundani kutakuwa kuna mlipuko. Sasa nguvu za Mungu kuwajibika kwa ajili yako inategemea na utayari wako juu ya hilo neno lilioko ndani yako. Kuna watu mnajiona wanyonge. Mungu akikuangalia mbinguni aoni unyonge wako. Kuna watu mnajiona wewe ni maskini. Mungu akikuangalia mbinguni anasema huyu ni tajiri. Sisi tukija hapa ibadani tunakwambia wewe ni tajiri, we speak grace of money. Unasema mtumishi, grace of money wapi tena? Mbona hata kula yangu ni ya shida? Mbona hata kazi sina? Lakini sisi tunatamka kile ambacho Mungu anatuambia tamka, maana huyu nimemchagua. Tamka, maana huyu nimemuita. Mimi ni miongoni mwa watu waliokuwa na kigugumizi kikali. Siwezi kumaliza sentence. Lakini toka nimeongea hapa umekisikia? Nini? Mungu alinihurumia na kuhakikishia. Alinihurumia mimi nisiyefaa. Alinihurumia mimi nisiyestahili. Alinihurumia mimi. Mimi hapa Mungu amenihurumia. Mimi hapa Mungu amenihurumia. Mungu amenihurumia kwa pendo la ajabu na la pekee. Akasema hata kama una udhaifu wa kutokuzungumza, lakini mimi ni Mungu ambaye nimeweka neno ndani yako. Kwa hiyo utasimama, utazungumza.
Wangapi wanaelewa mpaka muda huu? Dunia itakuhukumu kwa udhaifu. Mungu anakuinua katika ubora. Yeye huinua vinyonge na kuvipa nafasi. Yeye huvinua visivyofaa na kuvipa sauti. Mungu akubariki. Last week wakati naomba, the Spirit of the Lord, Roho ya Mungu ilinipeleka very far kwenye namna ya kutafakari challenges kwenye maisha yetu. The reason today you pray, you receive your miracle, unapoteza nguvu ya kuomba tena, unakuja kustuka upo kwenye changamoto nyingine, ni kwa sababu you count your life in a single digit. Unahesabu maisha yako katika namba moja. Kuanzia leo usihesabu maisha yako kwenye namba moja, yahesabu katika level ya nchi unaotoka, yahesabu katika level ya mkoa unaotoka, yahesabu katika level ya wilaya unayotoka. Who knows? Ulizaliwa ni kwa sababu kwenye mkoa wenu kuna mtu mmoja ameshakufa, lakini akasema Mungu, kwa nini usituinulie mtu aina fulani kwenye huu mkoa? Today is your day. Today is your day. Today is your day. Nyosha mkono wako wa kulia juu. Acha tuione vita ya Mungu juu yetu. Tulia tu kimya mbele za huyo Mungu. Baba, asante kwa kutukumbuka siku hii ya leo. Baba, asante kwa kutukirimia siku hii ya leo. Asante Mungu wetu na asante Baba yetu. Asante kwa ajili ya kutukumbuka leo. Mungu, naamini kabisa kuna watu ambao hapa uliamua tu wapitie kwenye hiyo familia, wapitie tu kwenye iko kijiji, wapitie tu kwenye hiyo kata, wapitie tu kwenye hiyo wilaya, wapitie tu kwenye hiyo tarafa, wapitie tu kwenye hilo jimbo la uchaguzi, wapitie tu kwenye wilaya, wapitie tu kwenye mkoa, lakini neema uliowapa ni kwa ajili ya hili taifa. Mungu, naamini wako ambao umeachilia neema kwa ajili ya hili taifa. Mungu, naamini wapo ambao hili taifa watu hawana majibu, majibu yapo kwao. Mungu, naamini wapo ambao wao na uzao wao ndio wamebeba haya majibu kwa ajili ya hili taifa. Mungu aliye hai, kuanzia mimi kuhani mpaka wao, tunakitazama kiti chako cha rehema siku ya leo. Mioyo yetu inaanguka madhabahuni pako, mioyo yetu inalia tukiita Aba Baba siku hii ya leo. Mungu, tunakuita Aba Baba tukimaanisha you are the source of our freedom, you are the source of our deliverance, you are the source of our healing, you are the source. Abba Father, Abba Father, you are the source of our deliverance, you are the source of our deliverance, you are the source of our deliverance, my Lord. Nakuita Abba Baba, nakuita Baba Baba. Yesu Kristo, sio mara zote uliomba ukasema Abba Father, ni mara mchache uliita Abba Baba, na ulipomuita Abba Baba ulimaanisha kwa habari ya asili, kwa habari ya chanzo. Today in the mighty name of Jesus Lord, nasimama kwa niaba ya kusanyiko hili, nasimama kwa niaba ya taifa la Tanzania, nasimama kwa niaba ya mikoa wanaotoka, kwa wilaya wanaotoka, kwa tarafa Katara, in the mighty name of Jesus. Lord, I stand today, Lord. I stand today, my Father. I stand today, my Lord. I stand today, my Lord. I need your mercy, Lord. Tunahitaji rehema yako, tunahitaji rehema yako, maana wako waliobeba neno lakini wamekata tamaa. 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 I hear this in my spirit.
Kuna scripture inasema neno langu ndio taa. Kuna watu wamekata tamaa kwenye maisha yao wakati wana neno, na hilo neno ni taa. Muda huu ninaona nuru ya Mungu inaenda kwenye nafsi za hao watu. Nao watu nafsi zao zinasikia kulia. Hao wanaowazungumza ndani yao wanasikia kulia, wanasikia kulia, wanasikia kulia, wanasikia kulia, wanasikia kulia. Lakini kumbe hawa watu ndio mageneral, ndio mageneral, ndio mageneral. Ninaita hawa mageneral, naita hawa mageneral. Hawa watu ndio mageneral, ndio mageneral. Hawa watu ndio mageneral. Hawa watu ndio mageneral, mageneral, mageneral. Nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu. My prayer is very simple, but my prayer today is very simple. Ya kwamba kuna mageneral, kuna mageneral, kuna mageneral, kuna mageneral. Wako wapi wakina Daudi ambao wanatakiwa waje? Wako wapi wakina Daudi? Wako wapi wakina Daudi? Daudi uko wapi? Daudi uko wapi? Daudi uko wapi? Daudi uko wapi? Nisikilize Daudi. Sauli yuko kwenye nafasi. Nisikilize Daudi. Nisikilize Daudi. Sauli yuko kwenye nafasi. Nisikilize Daudi. Sauli yuko kwenye nafasi. Lakini kabila la Sauli hawakuwahi kuruhusiwa kukaa kwenye nafasi. Lakini Mungu amekuandaa wewe ili ukae kwenye nafasi. Daudi nisikilize. Daudi nisikilize. Historia ya kwenu haikuruhusu, lakini neema ya Mungu inakuruhusu. Daudi nisikilize. Daudi nisikilize. Umewekwa pembeni kabisa, huko unachunga mbuzi. Daudi nisikilize. Daudi, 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 Daudi. Daudi, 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 Daudi. Daudi nisikilize. Daudi nisikilize. Naita wakina Daudi hapa. Naita matumbo ya uzazi yaliyobeba wakina Daudi. Ninaita mabinti ambao hawajaolewa mpaka leo, kwa sababu Daudi aliyepo kwenye tumbo lake hatakiwi kuzaliwa. I command, I command Daudi. Nakuita Daudi, nakuita Daudi. Daudi, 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 Daudi. Daudi, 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 Daudi. Kiti cha kifalme cha Israeli bado hakijapata mtu. Kiti cha kifalme cha Israeli bado hakijapata mtu. Daudi kwenye hiyo ofisi, Daudi nisikilize, umekaimu iko cheo kwa muda mrefu. Daudi nisikilize, umeahidiwa kupandishwa cheo, umeahidiwa vitu vingi kwa muda mrefu. Nisikilize Daudi, hakuna ambacho kishawahi kutokea. Ndio maana Mungu amenituma leo. Nalisema hivi, nalimuona Daudi mtumishi wangu angali mdogo, nami nikampaka mafuta. Na waita wakina Daudi ambao wanatakiwa wakae kwenye nafasi, na waita wakina Daudi kwenye level ya taifa hili, kwenye level ya taifa hili. Nisikilize ardhi ya Tanzania, nisikilize bara la kisiwani. Wako wakina Daudi hapa leo, wakiangalia vigezo hawana, wakiangalia vigezo vya watu hawana, hawana marefari, hawana watu mahali popote. Walicho nacho ni jina la Bwana, walicho nacho ni jina la Bwana, walicho nacho ni jina la Bwana. Mungu umeniambia niwaite wakina Daudi leo watoke mashimoni, watoke mashimoni, watoke mashimoni, watoke mashimoni. Ni kweli Daudi, leo kazi hauna. Ni kweli Daudi, leo haujaolewa. Ni kweli Daudi, leo hauna chochote, lakini umeitwa, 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 umeitwa. Ethos, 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 ethos. Nyosha mkono wako juu. He is God, he is God, he is God. He is God. He is God. He is God. Ninaona roundabout. Alafu namuona mtu ameshika pembe, yuko kwenye roundabout. Alafu naona mwangaza umeenda kwenye boma la kijijini kwenu. Pamoja hujazaliwa kijijini kwenu, lakini naona mwangaza umeenda kwenye kijiji kwenu. Alafu naona mzazi wako akizaliwa. Alafu naona kadiri mama alivyokuwa na push ndivyo mzazi wako alivyokuwa anazaliwa. Alafu naona ile ardhi ikisema Kwenye ile nyumba kuna kiti cha kiutawala. Kwenye ile nyumba kuna kiti cha uongozi. Kwenye ile nyumba kuna kiti cha kiutawala. Alafu naona kuna farume ndani ya kile kijiji ambacho ndio wamekuwa wakitoa machifu, wamekuwa wakitoa viongozi wa jadi, wakisema kwenye ile nyumba hakuna atakayetoka, hakuna atakayetoka, hakuna atakayetoka. Lakini naona moto ulao ukisema historia inabadilishwa leo, kama walivyosema kwenye ile nyumba hakuna wa maana atakayetoka. Ndivyo mimi nasema siku hii ya leo, wewe ndio wa maana unayetoka, wewe ndio wa maana unayetoka. Where are they? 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 In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kuna watu Mungu kwenye nyumba zao aliweka viti vya corporate, viti vya kugusa dunia katika level ya dunia, viti vya kugusa dunia katika level ya dunia, lakini wamefungwa vinywa vyao, wamefungwa vinywa vyao, wamefungwa vinywa vyao. Sema Baba katika jina la Yesu Kristo. Sema Baba katika jina la Yesu Kristo. Baba katika jina la Yesu Kristo, najua umenipa sauti katika hii dunia. Sema najua umenipa sauti, najua umenipa sauti kwenye hii dunia, na ushindani nilionao ni sauti ulionipa kwenye hii dunia isiweze kutoka. Sema kwa jina la Yesu. Wapi wamezuia sauti yangu? Wapi wamezuia sauti yangu? Wapi wamezuia sauti yangu? Where is my voice? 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 Sema iko wapi sauti yangu? Iko wapi sauti yangu? Iko wapi sauti yangu iliyokuzuiliwa? Iko wapi sauti yangu iliyokuzuiliwa? Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, umenipaka mafuta kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya Tanzania. Ewe ardhi ya Tanzania, pokea sauti yangu. Ewe ardhi ya Tanzania, ewe ardhi ya Tanzania, ewe ardhi ya Tanzania, umezuia kinywa changu, umezuia sauti yangu. Ewe ardhi ya Tanzania, kwenye malango yote ya ardhi ya Tanzania, mlikozuia sauti yangu, mlikozuia cheo changu, mlikozuia ubora wangu, leo mnaachia, leo mnaachia, leo mnaachia. Sema ewe Tanzania, ewe Tanzania, ewe Tanzania, ewe Tanzania. Sema ewe Tanzania. Sema sijazaliwa kwenye nchi hii kwa bahati mbaya, nimezaliwa kwa sababu. Ewe Tanzania, ewe Tanzania, ndani yangu uko ujumbe wa Bwana, ndani yangu uliko agizo la Mungu. Ewe Tanzania, ndani yangu uko ujumbe wa Mungu. Ewe Tanzania, hata kama waga hamruhusu watu wa namna yangu kuzaliwa kutokea kwenye nyumba niliyotoka, kutokea kwenye nyumba niliyotoka, lakini leo Tanzania, Tanzania, Tanzania. I wish you could understand what God is doing. No, so I wish you could understand. I feel the anointing. I feel the authority. I feel the power. I feel the anointing. My God, my Jesus. Oh, Ikabaya, Tanzania, my good country Tanzania, my good nation Tanzania, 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 Tanzania. Father, I pray, Lord, today. Mungu, kuna watu umewapa sauti kwa ajili ya nchi hii.
Lakini wanaishi maisha ya ukimbizi kwenye nchi yao. Wanaishi maisha ya ukimbizi. Wako kwenye ukimbizi wa maisha ya kiroho ambao unatengeneza madhara ya uharibifu kwenye maisha ya kimwili. Father, in the mighty name of Jesus, ninawakomboa leo. Sema kwa jina la Yesu. Sauti yangu iachiwe, sauti yangu iachiwe kwenye nchi yangu, sauti iachiwe kwa habari ya uchumi wangu, kwa habari ya umiliki wangu, kwa habari ya hatua zangu. Ewe ardhi ya Tanzania, ewe ardhi ya Tanzania, ewe ardhi ya Tanzania, funguka kwa ajili yangu, funguka kwa ajili yangu. Ewe Tanzania, ewe Tanzania, funguka kwa ajili yangu. I feel the power of God. Nyosha mkono wako juu. Nyosha yote miwili. My Jesus, my Jesus, my Jesus. My Lord, my Lord, my Lord, my Lord, my Lord. Naomba tuimbe nyimbo hii katika hali hii ya upako. Tuimbe nyimbo hii katika hali ya upako. Tanzania, Tanzania, nakupenda. Kuna watu wanavyoimba hatua zao zinaachiliwa kwenye nchi. Kuna watu wanavyoimba kuna hatua zao zinaachiliwa kwenye nchi. Sijawahi fanya maombi ya namna hii hata mara moja. Kuna hatua zetu zinaachiliwa kwenye nchi. Kuna hatua zinaachiliwa kwenye nchi. Father, Father, as you promised me, Lord, as you promised me, Lord, as you promised me, Lord, open, Lord, open our country, open way, Baba, Baba, Shakarabas.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo.
Imba. Unapoimba kuna vitu vinafunguka. Kuna wawekezaji wako nje ya nchi wanakuhitaji wewe hii Tanzania. Kuna wawekezaji kutoka ng'ambo, kuna wawekezaji kutoka Asia, kutoka Europe, kuna wawekezaji access be everywhere. Ninapotoa neno kuna kitu kinafanyika. Kuna wawekezaji hapa, kuna watu wa neema ya udiplomasia hapa, kuna wawekezaji kutoka nchi mbalimbali wanatakiwa waje Tanzania ili vitu vyao viende, wanakuhitaji wewe. Nasema mama ndaramasa mikorobosataya aseswasaidiao libosakata. Nyosha mikono yako yote miwili juu. Nitaanzisha then nitapika. Takapokuwa tunaimba hii nyimbo, the power of God. Lakini kabla sijaendelea mbele, kuna watu Mungu ananiambia hapa amewaita kuwa mabalozi. Kuwa mabalozi. Ndio maana siku zote wewe au kila ukitafakari, waga unatafakari era ya kigeni. Waga unatafakari hera za kigeni. Kwa nini waga unatafakari hera za kigeni? Maana liko neno kwa habari ya neno lililoko ndani yako, ya kwamba utakuwa mwakilishi wa watu mbalimbali kwenye hii nchi, ili watu waje wapite kwenye taifa hili. Watahitaji jina lako, watahitaji email yako, watahitaji namba yako ya simu. Tunapoenda kuimba hii nyimbo, the glory of God, utukufu wa Mungu utatufunika mahali hapa, na neema ya Mungu itatufungua mahali hapa. Umejiona mtu wa kawaida vya kutosha, umejiona ni mtu wa ovyo vya kutosha. Leo see yourself, jione tena. Holy Spirit, Holy Spirit, orabasakara.
Tanzania, Tanzania,
Yes, my Jesus,
nakupenda kwa moyo wote.
my Jesus, my Jesus.
Nchi yangu Tanzania,
Makamasanda.
jina lako ni tamu sana.
Pokea Tanzania. Tanzania nipokee, nipokee Tanzania.
Nilalapo na kuota wewe,
Tunakuona kwa sababu you have a dream, Lord.
We have a dream. We have a dream, Lord. We have a dream.
Niamkapo ni
We have a dream, Lord, for this nation, Lord. I have a dream, Lord. I have the dream, Lord. I have the dream.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.
My Jesus.
Tanzania, Tanzania, ninapokwenda safarini
You are so beautiful, Tanzania.
kutazama maajabu, biashara nayo makazi, sitaweza kusahau, sitaweza kusahau mimi mambo mema ya kwetu kabisa.
My Jesus.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.
My Jesus, my Jesus, my Jesus.
Tanzania, Tanzania,
My Jesus.
watu wako ni wema sana.
My Jesus.
Nchi nyingi za kuota, nuru yako hakuna tena, na wageni wa kukimbilia, ngome yako imara kweli we. Tanzania, Tanzania, heri yako kwa mataifa. Tanzania, Tanzania, karibu wasio kwao,
One thing I know today, kuna watu level yao si level ya kawaida.
wenye shida na taabu,
Kuna watu level yao ya uchumi ni kwa ajili ya Tanzania.
kukimbilia
In the mighty name of Jesus. Ukubwa wa utukufu. Rababasakatara.
Tanzania kuharibika,
Jaraba, jaraba, jaraba. Jaraba, jaraba, jaraba.
tuungane kiume chema we.
I'm going to read you this song again. Nenda kuimbisha mimi. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo. Sitaki vyombo. Nataka uimbe from your heart. My Jesus, my Jesus, my Jesus. Unaposema ukilala unamuota Tanzania, ina maana ndani yako iko ndoto. Iko ndoto kwa ajili ya taifa hili. Hata kama umeitwa kwa ajili ya mataifa mbalimbali duniani, lakini wanasema you are from Tanzania. Wanasema you are from Tanzania. Wanasema you are from Tanzania. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. The power of God will come where you are. Nyosha mikono yako juu. The power of God will come. The power of God will touch you. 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 Yes, yes. This is the new level, I'm telling you. This is the new level. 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 Hii ni level nyingine kwa ajili yako. Hii ni level nyingine kwa ajili yako. You never been this level. Hiki ni kiwango kingine.
Hiki ni kiwango kama hiki ni kiwango kingine. Hiki ni kiwango kingine. Hiki ni kiwango kingine. Hiki ni kiwango kingine. Take it, go with it. Hiki ni kiwango kingine. Take the touch. Take the touch. Take the touch. Hiki ni kiwango kingine. God, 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 God. God, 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 God. God, in the mighty name of Jesus. Nyosha mikono yako juu. Naramasakataramando. Korimasha katara. Ninachosikia kiti chako kiko wazi. Ninachosikia kiti chako kiko wazi. Ninaposikia kiti chako kiko wazi, kiko wazi, kiko wazi, kiko wazi. What I feel in my spirit. Kiti chako kiko wazi. Kiti chako kiko wazi. Imanda ramasakata korabasakatara. Your level is another level. Your level is another level. This country is ready for you. Nchi iko tayari kwa ajili yako. Nchi iko tayari kwa ajili yako. Nchi iko tayari kwa ajili yako. Nasema nchi iko tayari kwa ajili yako. Nasema ili taifa liko tayari kwa ajili yako. Nasema nchi iko tayari kwa ajili yako. Nasema nchi iko tayari kwa ajili yako. Receive the touch. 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 Eiza waliapa wakasema hakuna giant. This country is for you. Walisema hakuna giant atakayetokea mkoa unaotoka. Nasema kwenye level ya mkoa walisema hata hamna atakayetokea huko. Today I'm here to tell you, ulizaliwa si kwa sababu wazazi wako walitaka uzaliwe. Ulizaliwa kwa sababu wakati ulifika. Ni kwa sababu wakati ulifika. Ni kwa sababu wakati ulifika. Ulizaliwa ni kwa sababu wakati ulifika. Leo nawabariki viongozi, kila aliyepewa uongozi ndani yake, kila aliyepewa uongozi, huwe ni kwenye mashirika mbalimbali kwenye nchi, iwe ni kwenye ofisi mbalimbali kwenye nchi. As long as you are here, I speak life, I speak life, I speak life, I speak life. Your life must change. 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 I change your life. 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 Your life must change. Your life must change. Your life must change. Your life must change. Samson ulioko hapa lazima muue Mfilisti. Samson ulioko hapa lazima muue Mfilisti. Samson ulioko hapa lazima muue Mfilisti. Your life must change. Your life must change. Orobosaka rabasa rabababasaka rabata. Liko neno kwa ajili ya taifa. Liko neno kwa ajili ya taifa. Liko neno kwa ajili ya taifa. Mungu anabadilisha fikra zako sasa. Anabadilisha mawazo yako sasa. Umeitwa kwa ajili ya hili taifa. Ikamandaraba ikandaramandaраbosa. This is our assignment today. This is our big assignment today. Tomorrow I'll go deeper. Tomorrow I'll go deeper kwenye fagia fagia. Don't miss tomorrow service. I'll go deeper. Chukua sadaka yako. Chukua sadaka yako. I'm telling you, kuna mlioitwa kwa ajili ya nchi hii. I'm telling you, kuna mlioitwa kwa ajili ya nchi hii. Kuna mlioitwa kwa ajili ya nchi hii. Kinachokunyima usingizi kila siku ni hili taifa. Si Shida yako wewe ni taifa. Ni taifa. Kinachokutesa ni taifa. Mahangaiko ulionayo ni taifa. Chukua sadaka yako, simama ulipo. Bwana Mungu akubariki na akulinde. Wewe ni mtu wa maana sana kwa ajili ya taifa letu. Wewe ni mtu wa maana sana kwa ajili ya taifa letu. Bwana kuangazie nuru uso wake na kufadhili. Bwana kuinulie uso wake na akupe amani. Bwana kuinulie uso wake na akupe amani. Bwana kuinulie uso wake na akupe amani. Kila pending issue yoyote ishakuwa resolved now. Kila kesi yoyote iliyokuwa imecheleweshwa inaenda kwa haraka sasa. Bwana kuangazie nuru za uso wake na akupe amani. I bless you in the mighty name of Jesus. Tuendeni kwa amani ya Bwana.
Nchi yangu Tanzania,
Makamasanda.
jina lako